Majina yangu naitwa Fredrick Mole. Ndugu mwandishi wa habari, hii ajali ni mbaya. Ukiangalia gari kama lilivyo limeisha. Mimi kinachoniuma ni kijana mwenzangu, yani kwa sababu dereva aliotolewa kwenye hiyo gari ambaye ni tunasema ni marehemu kwa sasa, yani ni kijana mdogo sana. Mi kimsingi ajali imenisikitisha. Ajali imetokea ni mbaya, hapa ni eneo ya Sigino. Ukiangalia hii kona wanajaribu kusema, kila mtu anasema hii kona ni mbaya, ila kwa mashuhuda ambao waliona gari kwa kabla ya ajali kutokea, wanakuambia hakuwa na mwendo mkali. Lakini kinachonisikitisha mimi, baada ya kufika hapa tumekuta gari limegeuka matairi juu, kichwa kiko chini. Baada ya kuja kuokoa ule mwili, kichwa chote kimepondeka. Mimi imeniuma sana.
Jina langu naitwa Ramadhani Ali, mkazi wa Kibamba, Dar es Salaam. Dereva mwenzake na huyu aliyepata ajali. Chanzo cha ajali kinasemekana ni bodaboda. Bodaboda alikuwa mbele, kwa baada ya kujaribu kumaliza kona, maana gari kama ilifeli breki huko juu, alishamaliza kona, kujaribu kumkwepa bodaboda, gari ikawa ilinyanyuka ikaanguka. Ilinyanyuka trailer kwa sababu trailer ilinyanyua gari na yeye ndio hivyo hatunaye tena. Gari ilikuwa inatokea Singida inaenda Nairobi, ilikuwa imepakia Mashudu UC. Hakunieleza changamoto yoyote, ila cha msingi tulikubaliana tukalale Magugu ili tukiamka asubuhi tuweze kuendelea na safari, na nikamueleza atanikuta Babati mjini. Wakati nimefika Babati ndo napata taarifa kwamba mwenzangu amepata ajali, ndio nikarudi kuja kwenye eneo la tukio. Marehemu anaitwa Maulidi Juma, kuoa hajaoa bado, niseme ni kijana bado. Maana mara ya mwisho tunawasiliana alikuwa anagonga geti la mwisho la ushuru hapa juu, akaniambia tutakutana Babati, na mimi nilikuwa naelekea Babati. Yeye ni mkazi wa Arusha, ila kwa kazi ni Singida, ndio sehemu yetu ya kutoka Nairobi tunarudi Singida kuchukua mzigo, tunarudi Nairobi au tunaenda Dar es Salaam, lakini head office iko ni Singida. Kona ni mbaya. Kwa wito wangu kwanza kwa vyombo husika wanaohusika TANROADS na nini, wajaribu kupunguza hii kona. Hii kona ni mbaya, kwa sababu kama huyu mashuhuda wanavyosema, gari kama ilifeli breki huko juu, kama ilimshinda, kwa hiyo inawezekana katika harakati za ku change gear gari ilifanyaje, ilifeli breki au gear zikawa haziingii tena, maana gari za Kichina kidogo huwa zinazingua. Sasa katika kukunja hapa kona ikawa ni kubwa, ina maana barabara ingekuwa imenyooka haina kona, kusingetokea mambo kama haya.
Na kwa majina yangu naitwa Victor Molel, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sigino Chini. Katika eneo hili kumekuwa kunatokea ajali mbaya, ajali za kutisha. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi kwamba madereva wachukue tahadhari sana wanapofika kuanzia eneo la Logia kushuka kuja hadi Sigino, kwa sababu kuna kona ya hatari sana pale. Imekuwa ikisababisha ajali nyingi ambazo zinachukua maisha ya watu, wanafariki na wengi wanakuwa majeruhi na wengine mali zao zinaharibika na zinakuwa hazifai tena kwa matumizi yoyote ile. Walikuwa na wasihi madereva wachukue tahadhari sana kuanzia Logia hadi wanapofika eneo la Sigino Chini. Lakini kingine ilikuwa naomba kwa serikali kwamba wajaribu kuangalia hii kona kwa sababu imekuwa ikileta madhara mara kwa mara katika eneo hili. Hatumalizi mwezi mmoja ama miwili bila ajali kutokea. Ni kitu ambacho naamini kwamba serikali ikiamua inaweza ikafanya jambo ili kwamba kupunguza ama kuondoa kabisa ajali katika eneo hili. Gari hili ni Scania aina ya semi, ilikuwa imebeba mashudu na mtu mmoja ambaye ni dereva, inasadika ni dereva maana alikuwa peke yake ndani ya gari, ndiye aliyepoteza maisha. Lakini pia tunashukuru jeshi la polisi, jeshi la zimamoto kwamba limefika na limeweza kumtoa mtu huyo ambaye amefariki dunia na akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara.